Ya KTN kukamilika. Tuangazie taarifa moja mbili hivi ambazo vile vile tumezipa kipaumbele leo hii. Hali ya wasiwasi imetanda katika eneo la Lolmolog na Pura huko Samburu Magharibi baada ya majambazi waliokuwa na silaha kuvamia kijiji hicho saa 10 jioni na kuwaua mwanamume mwenye umri wa miaka 25 na mtoto mwenye umri wa miaka 2 nyumbani kwao. Majambazi hao walimjeruhi mtu mwingine mmoja huko Pura na kwa sasa anaendelea kutibiwa katika hospitali ya rufaa ya Samburu. Mwakilishi wadi wa kata ya Suguta James Leleruk ameitaka serikali kuimarisha usalama katika eneo hilo.
Naongea nikiwa na huzuni sana ya kwamba jana usiku masaa ya saa 6 ya usiku wakora walikuja wakavamia area yangu mahali inaitwa Lolmolok, area ya Simiti. Kitu ya kushangaza na ya kufanya mtu kukasirika kabisa ni kwamba mtoto kijana ya miaka 25 pamoja na mtoto yake ya miaka 1.5 wameuawa. Mbuzi kaibiwa, lakini kwa sababu ya NPR wakajaribu wakarudisha hiyo mbuzi.
Na kuomba rais, leo nimekulilia na nimekuja kupiga hii press pahali Kindiki alikuja akaongea hapa ya kwamba nitapata usalama. Bado mpaka wa leo mimi nalia tu kila wakati. Mimi ni Mkenya, niko na citizenship, nalipa kila kitu, kodi ile zile zote ambayo Mkikuyu analipa, Mjaluo analipa, Mnandi analipa. Kwa nini mimi napigwa kila wakati kama wewe ndio uko hapa?
Natumai serikali itaingilia kati ili kurejesha usalama katika eneo hilo na kuwapa wakazi afueni na amani ya kudumu. Seneta wa Kilifi Stewart Madzayo Alhamisi hii alitoa wito wa nia njema ya kisiasa katika vita dhidi ya ufisadi katika serikali ya kaunti ya Kilifi. Madzayo alisema kwamba ufisadi umekita mizizi katika kaunti hiyo ya Pwani wakati wa utawala uliopita na wa sasa, na akautaka utawala ambao unaongozwa na Gavana Gideon Mung'aro kuchukua hatua madhubuti ili kuhakikisha kwamba makamu hao hawastawi. Akihutubia wanachama wa bunge la kaunti ya Kilifi wakati wa kikao maalum, Bwana Madzayo alikemea vikali serikali ya kaunti ya Kilifi kwa kujiruhusu kuingia katika rekodi za kaunti zinazochukuliwa kwa ufisadi mno humu nchini.
Hii kaunti iko na ufisadi ndani. Ufisadi huko ndani na umekithiri, na haukuanza na serikali hii, hapana. Umeanza hata na ile serikali ingine, kulikuwa na ufisadi. Na kupigana na ufisadi lazima mtu afunge mkanda sawa sawa, awe tayari kupigana na ufisadi. Manake ufisadi ni kitu ambacho kinapigana, it fights back. Kwa hiyo ukiniuliza swali kama hapa ndani kuna ufisadi, nitakwambia ndio. Ndani ya Kilifi County kunao ufisadi, na ufisadi ni lazima umalizwe, na kumalizwa inatakana kuwa na political goodwill.
Sisi kama Azimio tuko na shida kubwa sana kupitisha huu mswada wa nyumba, kwa sababu tumeona kwamba utaathiri pakubwa majukumu ya serikali zetu za kaunti kuhusiana na swala hilo. Tukiangalia katika mfumo wa kiserikali sasa, ardhi zote ambazo ziko katika kaunti ni mali ya kaunti. Hakuna ardhi ambayo ni mali ya serikali kuu, labda zile estate za zamani ambazo labda zilikuwa ni nyumba za serikali kuu.
Mtu anakuja vunjiwa nyumba, mtu yuko na title deed. Kama juzi mmeona Changamwe, watu wameishi hapo miaka mingi sana, nyumba zinakuja vunjwa, watu wako na watoto, watu wako na nani na shida nyingi. Wakati wa sasa mtu atakimbilia wapi? Hatukatai kama kulikuwa kuna mjadala fulani kuonesha wananchi kwamba kitu fulani sisi tutafanya, baadaye tutapatia mafaida, ingekuwa ni sawa, lakini hakuna public participation yoyote mpaka sasa.
Na baraza la wahariri nchini KEG limetia saini mkataba na chuo kikuu cha Daystar kwa minajili ya kukuza vipaji miongoni mwa wanafunzi wa vyuo vikuu nchini. Rais wa baraza hilo ambaye ni mtangazaji wa KTN News Zubeida Kananu amesema ushirikiano huo utatoa nafasi kwa wanafunzi wa vyuo vikuu pamoja na wahadhiri kutangamana na wahariri nchini ili kubadilishana mawazo na ujuzi wa namna ya kukabili changamoto zinazoikumba tasnia ya wanahabari. Miongoni mwa Kozi na mafunzo yatakayotolewa ni pamoja na namna ya kukabili uchapishaji wa taarifa za uongo, umuhimu wa teknolojia katika utoaji na uhakiki wa habari, na namna ya kuangazia taarifa kuhusu jinsi ya kukabili athari zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi pamoja na utunzaji wa mazingira. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, naibu chancellor wa chuo kikuu cha Daystar Faith Nguru amesema ushirikiano huo ni kiungo muhimu sana cha uzingativu wa maadili katika utoaji habari.
Ni safari nzuri ambayo tumeianza hii leo kupitia ushirikiano wetu na Daystar University kama Kenya Editors Guild. Kitu kimoja ambacho tunakifanya sana ni kutoa mafunzo, training, kwa wanahabari, kwa wahariri nchini, na kupitia ushirikiano wetu hata tutawafikia wanafunzi ambao ni wa kizazi cha sasa. Huwa tunasema kesho inaanza sasa, kwa sababu ni wakati ambapo tunazungumza kuhusu teknolojia, ni wakati ambapo tunazungumza kuhusu content creators ambao wengi wao ni vijana. Lakini tunapoangalia kule mitandaoni tunaona kwamba kuna fake news sana nyingi. Kuna watu wanasema kwamba traditional media, legacy media imekufa, lakini mara nyingi wataenda pale mitandaoni wanapata zile taarifa, lakini mwisho wa siku watakuja katika legacy media kuverify information ambayo wameiona. Na tukianza kukuza hawa vijana wetu wakiwa wangali wachanga, kuhakikisha kwamba taarifa ambazo wanazichapisha, taarifa ambazo wanazitoa ni za kweli, kwamba wameverify information kwamba ni ya kweli, itatusaidia pakubwa sana.
But we're pretty excited about the opportunity for senior journalists to mentor young journalists, those who are already in the industry, those who are in the newsrooms, to be able to pick up the young ones who are looking forward into contributing to journalism as we go forward. And this provides succession, the continuity that we're going to have, so that the understudies can be able to see what their seniors are doing and be able to follow in their footprints.
We trust that the MOU will help our young journalists to learn the basics, the essence of good ethical journalism, and to bring to the readers and the viewers stories that, to use a biblical word, edifies. In other words, helps and supports and encourages people to become better citizens. So we are looking forward to a wonderful collaboration between the two institutions.
Na kama njia moja ya kuendeleza mtaala mpya wa CBC, walimu na wanafunzi wa shule ya msingi ya Accurate iliyopo eneo la Komarock wameandaa uchaguzi kuchagua kiongozi na viranja wa shule. Wakizungumza shuleni humo, walimu na baadhi ya wanafunzi wamesema uchaguzi huo utawasaidia pakubwa wanafunzi hao kuelewa umuhimu wa demokrasia wakiwa katika umri mdogo. Na itakumbukwa kwamba shule ya Accurate ni miongoni mwa shule ambazo zinashirikiana na shirika la The Standard Group kuendeleza elimu gazetini ya NIE.
Tulikuwa na msimamizi kutoka kwa IEBC, tukamwita basi aweze kuzungumza na wanafunzi, kwa sababu kuwaeleza pia hata wakati ambao wanafanya mtihani kuna yule ambaye huibuka nambari ya kwanza na kuna yule ambaye hupata pale katikati na kuna yule wa mwisho. Kisha akawaeleza baada ya haya kuna maisha baada ya matokeo ya leo, kisha waweze kukubaliana.
It teaches them how to express their democratic right. And then number two, under the core competences in CBC, it teaches them about responsibility. They learn how to become responsible as they cast their votes.
Tunaelewa kuwa kushindwa katika uchaguzi si kwamba wewe ni kiongozi mbaya, lakini labda tu bahati haikusimama. Kwa hivyo wale ambao kidogo leo bahati yao haitasimama, labda tutawatengea nyadhifa nyingine kama vile kuwa mawaziri na pia kusimamia idara mbalimbali.
About the campaign, it's okay. I've been able to go to every class to ask, to tell them to vote for me, to campaign everywhere.
Na mtazamaji, kufikia hapa